Hey, we mzee, usikii sasa bana, huko hivyo pande za Somalia jana imekuwa ni ngori. Sasa huyo amri jeshi wao anaitwa Hassan, amini usiamini, ile mbogi inasumbuanga hiyo mtaa ilikuwa inataka kumtuma Sayuni. Kisa na maana, Ubazenga jana alikuwa na meeting fulani yenye alikuwa anafaa kwenda kudiscuss na watu wa army vile watashughulikia hii mbogi once and for all. Juu yeye naye amekuanga amesema that lazima hii shughuli ya hiyo mbogi hiyo mtaa aifunge. Lakini sasa usikii aje, Ubazenga kamtaa fulani Kenya alikuwa anapitia saa convoy yake shortly after imepita. Okay, unaona vile amri jeshi wetu anakuanga na magari mingi hata usijue ako kwa gani. So shortly tu after amepita mpaka saa kuna gari kadhaa ya area yake ilipigwa bombing. Una get like kuna gari moja ilikuwa kwa convoy yake ama kadhaa zenye pia ziliumia, lakini sasa yeye alikuwa ameshapita na akaenda hivyo kwa meeting akadiscuss na hao watu vile mambo kadhaa itakuwa. Sasa hata story iko hapo. Penye story iko ni ya team mazee, amini usiamini vile hiyo explosion ilikuwa. Usikii saa magari zilikuwa hiyo mtaa kadhaa ziliharibika mpaka building ilikuwa hiyo mtaa ilibomoka. Sasa hata story iko hapo kabisa. Penye story iko ni ati mazee. Now as a result of hiyo bombing yenyewe shughuli ilipigwa na wase wa Somalia. Usikii saa bana, kuna wase wa saba innocent wenye waligenya na wengine wengi wenye walikuwa kwa macho wakienda shughuli zao mazee waliumia. Sasa hivi vile tunabonga wako kwa hospitali. Sasa Mohamed Ali Yusuf, huyo sasa ni yule bazenga wa AU. Usikii saa mazee amecondemn, okay, achana kwa kapati. Amecondemn hizo attacks, anasema that whatever hawa wase wanafanya hiyo mbugi inasumbua Somalia ni desperate kabisa. Na sasa hata story iko hapo. Penye sasa story iko ni ati wase wa US unajua pia waliingililianga hii shughuli. Sasa swali yenye iko hapa ni wase wa Somalia wakiwa na backing ya US wataweza kupigana na hii mbogi kabisa ingie ingie. Juu hasa wamekuwa wakisumbua Somalia for the last 15 years. Shughuli yao ikiwa gani? That wanataka kutopple ile government yenye wako nayo. Na si ati mara ya kwanza ati wanasumbua. Like imekwanga wana attacking hiyo mtaa na ndio sasa ujue ni ngori, ndio sasa kuja kupiga hii assassination attempt kwa huyo Hassan Mahamud. Last week tu waliingia hoteli fulani and as a result wase tisa mazee ilikuwa ni luere luere luere. Lakini sasa security apparatus, nimesema apparatus, ukiachana kwa kapati. Security apparatus za hiyo mtaa zikibonga zinasema aje that waliweza kurescue huyo amri jeshi wao na kila kitu iko poa, lakini sasa liwe liwalo wanapiga ma investigation sasa. Na kwani wewe unaweza kaivu dhani ati hiyo mbogi yenye ilipiga hii shughuli haiku confirm, ili confirm that wakasema sisi ndio yenye tulipiga hii shughuli mazee. Sasa hebu niulize, na sasa hata hiyo story si noma vile kama penye ilipigwa, penye sasa hiyo convoy ilipita, ilikuwa karibu sasa na State House yao. Yo, kuna Kenyans in Mogadishu. Hebu mtuambie bana kama kuna msee mwenye alikuwa around hiyo place mwenye alicheck hiyo story 3D ama ilikuwa ni aje? Wa uangani very very bad.